Maisha yangu.
Lord, we thank you.
Yesu, tunakuheshimu na tuko tayari kukusifu, kukupatia sifa na kukuabudu na kukuheshimu.
And we are ready to praise you, to give you praise, to worship you, to honor you. And in the presence of the Lord,
Heshimu, shukuru Bwana.
rejoice,
Shukuru,
rejoice.
shukuru, shukuru, furahia. Yes.
The Bible says rejoice, and again I say rejoice in the Lord.
Biblia inasema furahieni, furahieni, tena furahieni.
Let your heart not be full of anxieties.
Wacha moyo wako ukajazwe na wasiwasi.
Let your heart not be full with anxieties.
Usiruhusu moyo wako ukajazwe na wasiwasi.
In everything, by prayer and supplication,
Kwa kila kitu, maombi yangu na dhamina yangu,
cast your burden unto him,
wewe mpatie mzigo wako,
for he cares for us.
kwa ajili anajali, anatujali.
Come on, let's again give him praise. Give him praise.
Mpatie shukrani, mpatie shukrani.
Thank you, Jesus.
Mpatie sifa, mpatie sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning is a celebrated morning.
Asubuhi ya leo ni siku ya sherehe ama ya kusherehekea.
We just need to give ourselves, to allow ourselves to be in the Lord.
Tunastahili tujitoe ili tujitoe kwa ajili ya Yesu Kristo.
We should not allow anything to disrupt our worship.
Tusikubali kitu chochote kuharibu kuabudu kwetu.
If you came sick,
Ikiwa ulikuja ukiwa mgonjwa,
yes, you are identified hospital.
sasa uko katika mahali pa kutibiwa.
Jesus is a healer.
Yesu anatibu ama anaponya.
He's a healer.
Yeye ni mponyaji.
So if you are sick here and you hear my sound,
Ikiwa wewe ni mgonjwa na unasikia sauti yangu,
I want you to know that you are already healed.
nataka ukajue kwamba wewe tayari umeponywa. Yes.
Because
Kwa sababu
by his stripes we were healed.
kwa mapigo yake sisi tumepona.
You see, the Bible does not say that by his stripe we shall be healed.
Biblia haisemi kwamba kwa mapigo yake tutapona.
It said by his stripes we were healed.
Biblia inasema kwamba kwa mapigo yake tuliponywa.
So you were healed before even became sick.
Wewe umeshaponywa hata kabla umekuwa mgonjwa.
So the wisdom I want to depart in you now
Sasa jambo ambalo nataka kuwapatia sasa
is experience of faith,
ni yale mapitio ya imani
an exercise of faith.
na yale majaribio ya imani.
So if you are healed
Sasa kama umepona,
and the healing is not evident on your body,
sasa uponyaji haujadhihirika katika mwili wako.
the solution lies on your mouth.
Sasa suluhisho iko katika kinywa chako.
I need you to confess,
Nataka wewe ukakiri,
because by confession people possess things.
kwa sababu kwa kupitia kukiri watu wanapokea vitu.
So you are going to confess that I am healed.
Sasa unaenda kukiri kwamba mimi nimepona.
Don't say I will be healed.
Usiseme kwamba nitapona.
Say I am healed.
Usema kwamba nimepona.
Faith is not what you feel.
Imani sio vile vitu ambavyo unahisi.
You may be feeling pain now in your body.
Unaweza hisi uchungu sasa katika mwili wako.
Faith is not what you feel.
Imani sio kile kitu ambacho unahisi.
Faith is not how you look like.
Imani sio vile unajionyesha.
Faith is what you believe.
Imani ni kile ambacho unaamini.
I may be down now,
Naweza kuwa chini sasa,
but I believe I'll be up.
lakini naamini kwamba nitakuwa juu.
So I am entitled to confess positively.
Sasa mimi nimetunukiwa kukiri katika hali ya uzuri.
So I have to confess how I believe, not the way I am.
Ninastahili nikiri vile nilivyo, sio vile nilivyo sasa.
Your words will create your miracles.
Maneno yako itaumba muujiza wako.
So I want everybody to shout, I am healed.
Nataka watu wakiri kwamba mimi nimepona.
The Bible says, let the weak say, I'm strong.
Biblia inasema wacha wale wadhaifu waseme kwamba tuko na nguvu.
Let the poor people say, I'm rich.
Wacha wale maskini waseme kwamba ni tajiri.
Now I want to accelerate it.
Nataka ukafanyie katika majaribio.
I want to expound it.
Nataka ukapanue mambo hayo.
Those that are in debt,
Wale ambao wako katika madeni,
I want you to shout, I'm free from debt.
nataka ukapige kelele kwamba nimetoka katika madeni.
Those that don't have work to do,
Wale ambao hawana kitu cha kufanya,
you are not employed,
wewe hujaajiriwa,
but you have papers as an evidence.
na sasa uko na makaratasi vile nazungumza.
Open your mouth and say, I have work to do now.
Fungua kinywa chako na useme niko na kazi sasa.
Let the weak say, I'm strong.
Wacha wale wadhaifu waseme nina nguvu.
Let the poor people say, I'm rich.
Wacha wale maskini waseme mimi ni tajiri. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at your neighbor, ask your neighbor, whose report do you believe?
Wewe angalia jirani yako umuulize ni ripoti ya nani utaamini?
Do you believe the report from heaven?
Unaamini ripoti kutoka mbinguni
Or you believe the report from your near people here there?
ama unaamini ripoti kutoka kwa watu ambao wako karibu na wewe?
If you are a sick person, do you believe the report from a medical doctor?
Kama wewe ni mgonjwa, usiamini ripoti kutoka kwa daktari.
Do you believe the report from medical doctor?
Wewe unaamini ripoti kutoka kwa daktari
Or you believe the report from your heavenly doctor?
ama unaamini ripoti kutoka kwa daktari wetu wa mbinguni?
The medical doctorate, they say you are sick.
Madaktari wanasema wewe ni mgonjwa,
The heavenly doctor says you are healed.
na daktari wa mbinguni anasema wewe umepona. Yes.
Somebody shout, I'm healed.
Mtu aseme nimepona.
Shout, I'm rich.
Nimepona.
Shout, I'm above.
Sema niko juu.
Shout, I'm free.
Sema nimefunguliwa.
So ask your neighbor,
Sasa uliza jirani yako,
whose report do you believe?
ni ripoti ya nani unaamini?
Now, I want to give you an answer.
Nataka nikupatie jibu.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako, nitaamini ripoti ya kutoka kwa baba yetu.
I shall believe the report of the Lord. Am I talking to somebody here?
Yes.
Say it again, I shall believe
Sema sasa kwa nitaamini ile ripoti kutoka kwa baba yetu.
the report from the Lord. What does the report of the Lord say?
Na ripoti ya baba yetu inasema nini?
His reports,
Ile ripoti yake inasema kwamba wewe umepona.
he says, you are healed. His reports, he says, you are above.
Ripoti yake inasema wewe uko juu.
His report, he says, you are free.
Hii ripoti yake inasema wewe umefunguliwa.
We can even make it a song.
Tunaweza fanya katika wimbo.
Whose report do you believe? Then you answer me.
I shall believe the report of the Lord.
Hallelujah.
Whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Let's go. Whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Mother, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
His report say I am healed. His report say I am free. His report say I am above. His report say victory.
His report says I am free.
Are we together?
Tuko pamoja.
Whose reports do you believe, singers?
I shall believe the report of the Lord.
I shall believe the report of. Go with a bit. I shall believe. Talk like an American, eh? I shall believe. Don't say I shall believe. No, no. I shall believe. Swallow some words, eh? I shall believe the report Hey!
of the Lord.
Whose reports do you believe? I shall believe the report of the Lord. Mother, whose reports do you believe? I shall believe the report of the Lord. Sister, whose reports do you believe? I shall believe the report Brother, whose reports do you believe?
of the Lord. I shall believe the report of
His report. His report say I am healed. His report say I am above. His report say I am free. His report say victory. His report say I am healed. His report say I am above. His report say I am free. His report say victory. Ready? His report say His report.
I am healed. His report say
I am above. His report free.
say I am
His report
say victory.
Let's go. His report say healed.
I am
His report say
I am
His report say I am free. His report say victory. Okay, play the keyboard now. Give us the music now. Huh? Okay, let's go. Whose reports do you believe? Believe the report of His report.
the Lord.
Play the keyboard. I shall believe the report Brother, whose reports do you believe?
of the Lord. I shall believe the report of the Lord.
Sister, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Church, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Singer, whose reports do you believe?
I shall
Report from heaven. You can dance for your freedom. Whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Brother, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Sister, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Brother, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Church, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Brother, whose reports do you believe?
I shall believe the report of the Lord.
Hey, his report say I am healed. His report say I am above. His report say I am free. His report say
Victory. His report says I am healed.
confess, confess.
His report says I am above.
You are in the church. Confess with your mouth.
His report says I am free.
Hey,
His report says victory.
say it again. His report say,
Says I am healed.
his report say,
Says I am above.
his report say,
Says I am free.
his report say, victory. Come on. Come on.
Hallelujah.
Come on.
Yes.
If you are free, you are free indeed.
Kama wewe kama umefunguliwa, umefunguliwa.
Amen.
Yes.
If you are free in Christ,
Kama umefunguliwa, umefunguliwa.
if you are free in Christ,
Sema kama uko free wewe.
you are free indeed.
Uko free sawa sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Woo!
Hallelujah.
I would like to communicate something concerning that song.
Nataka nizungumuze kitu kutokana na wimbo huo.
A church is a center of faith.
Kanisa ni mahali pa imani.
God does not live in the church.
Mungu haishi kanisani.
You are the one that carry God.
Ni wewe ambaye unambeba Mungu.
And you gather together as a believers.
Na mnakusanyika pamoja kama wanaoamini.
The Bible says,
Biblia inasema
a man shall fill his belly by the fruit of his mouth.
mtu atajaza tumbo lake kwa maneno ya kinywa chake.
I led you to that song so that you guys, you may confess.
Nimetaka mkacheze wimbo huo ili nyinyi watu mkakiri.
That song you are singing is Isaiah 53.
Huo wimbo ambao tumeimba ni Isaya 53.
It says, whose report will you believe?
Nasema ripoti ya nani utaamini?
There are many reports outside there.
Kuna ripoti nyingi kule nje.
And those reports outside there against the church,
Kuna ripoti kule nje ambazo ni kinyume na kanisa,
against the pastor,
kinyume na mchungaji, kinyume na wanaoamini.
against the believers. There are many reports that will come from outside there.
Kuna ripoti nyingi zinakuja kutoka kule nje
And they will enter in the church.
na zitakuja kanisani, zinakuja katika boma lako,
They will enter in your home. They will even enter your heart.
na hata zitakuja ndani ya mioyo zako.
But as a minister of the gospel here,
Na hata kama mimi mtumishi wa neno la Mungu
I am responsible
na ninakuja na nimejukumika,
and I'm accountable to you
na mimi nitajibu majibu kwa ajili yako ili nikakuelekeze ile ripoti nzuri ya kuamini.
to advise you the right report to believe.
Amen.
The right and perfect and good report to believe
Ile ripoti nzuri ambayo imekamilika ya kuamini
is what the Spirit of God is saying through the Bible.
ni ile ndio roho ya Mungu ambayo inazungumza kupitia kwa neno.
That word from the Bible
Hilo neno kutoka kwa Biblia
will preserve your soul.
Italinda moyo wako, nafsi yako.
It will protect your life.
Italinda maisha yako.
It will empower your spirit.
Itatia nguvu roho yako.
It will revive your heart.
Na italeta uvuvio kwa maisha yako.
And it will position you to a place
Na itakuweka katika hali ya kubarikiwa.
where there will be no shame.
Wakati ambapo hatutakutaibika.
You shall be inheritance. You will inherit
Wewe utarithi zile baraka za Mungu.
the blessing of the Lord. So don't worry about the reports of people.
Wewe usitishike na ripoti za watu.
Don't worry about people's rumor.
Usitishike na ripoti za watu.
There are many people outside there.
Kuna watu wengi kule nje
The devil has anointed to destroy the faith of people.
wametiwa nguvu kuharibu maisha yako.
But you know who you believe.
Lakini wewe unaamini nani?
You know where you have faith.
Wewe unajua mahali umewekeza imani yako.
Trust in the Lord with all your heart.
Amini Mungu na moyo wako wote.
Lean not on all the wickedness of men outside there.
Wewe usijalishwe na mambo mengi ya watu wako kule nje.
Nobody knows about your God more than you.
Hakuna yoyote anajua Mungu wako kuliko wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody knows about your God more than you.
Hakuna mtu ambaye anajua Mungu wako kuliko wewe.
So be happy.
Wewe unastahili kufurahi.
Celebrate.
Wewe unastahili kusherehekea.
There are two things you don't have to lose.
Unastahili, kuna vitu viwili ambavyo haustahili kupoteza.
Number one, your faith in God.
Kitu cha kwanza ni imani yako katika Mungu,
Your faith in the Word of God.
na imani yako katika neno la Mungu, na imani yako katika Biblia.
And your faith in the Bible. Number two, don't allow anybody, do not allow anybody
Na nambari ya pili, na usikubali mtu yoyote kuondoa furaha yako.
to take away your joy. Your joy is your strength.
Na imani ya furaha yako ni nguvu yako.
I say your joy is your strength.
Furaha yako ni nguvu yako.
Somebody shout, I hear you, sir.
Mtu apige sauti asema nakusikia Bwana.
So whose report will you believe?
Wewe utaamini ripoti ya nani?
I stand here to tell you,
Ninasimama hapa kukuambia
believe the report of the Lord.
amini ripoti ya baba yetu.
And his report is good about you.
Na hiyo ripoti ni nzuri kuhusu wewe.
He has a report about you.
Na hiyo iko na ripoti kuhusu wewe.
Just allow the fire of the Lord to burn over your life.
Ruhusu moto wa Mungu kuwaka ndani yako.
Amen.
Amina.
Somebody say fire.
Mtu aseme moto.
Somebody shout fire.
Mtu aseme moto.
Shout fire.
Sema moto.
Fall on me.
Jaza mimi.
Shout power.
Sema nguvu.
Fall on me.
Angukia mimi.
Shout rain.
Sema mvua.
Shower on me.
Nyoshe.
We want to confess that.
Tunataka kukiri hayo.
Are you tired of standing in the presence of God?
Umechoka kusimama mbele za Mungu?
How many of you were there when President Moi was leading?
Wangapi walikuwa
When President Moi was leading.
wakati Moi alikuwa anatoa hotuba yake?
If he passed anywhere,
Wakati alikuwa anapita mahali popote, anasimama juu ya gari.
stand in the car. You guys, you stand on the road.
Nyinyi watu mlikuwa mnapiga laini pale barabarani.
No matter how long you will stand there,
Haijalishi ni muda gani utasimama pale,
you remain standing.
utabaki umesimama.
Am I right?
Niko sawa?
So I want you to know,
Nataka wewe ukajue,
when you enter that door,
wakati unaingia katika huo mlango,
you have not entered in the presence of any man,
haujaenda mbele ya mtu yoyote,
but only the presence of the king.
lakini ni mbele tu ya mfalme. Haleluya.
So tell your neighbor, behave yourself.
Wewe ambia jirani yako kwamba wewe kuwa na tabia, uko mbele ya mfalme.
You are in the presence of the king. When you go before the king, you dance for him, Abi.
Wakati unaenda mbele ya mfalme unastahili hata kucheza.
Listen.
Sikiza.
There is a time I was in one of the choir
Kuna siku moja nilikuwa katika kwaya moja katika kambi la jeshi.
in the military. And we happened to sing for President Moi.
Na tukapata nafasi ya kumwimbia rais mstaafu Moi.
And I know those who have been around, these songs, you have heard them.
Na najua wale ambao walikuwa bado wanaishi huu wimbo mnajua.
Some of you, you don't know who sang those songs.
Na wengine wetu hata hatujui ni nani aliimba huo wimbo.
But maybe you have been hearing the songs, but you don't know the singers.
Pengine ulikuwa unapitia hizo nyimbo lakini hamjui ni waimbaji walikuwa kina nani.
Okay, I happened to be in that choir.
Na nilitunikiwa kuwa katika hiyo kwaya.
And the man was sitting.
Na rais alikuwa ameketi.
And we went before him to perform.
Na tukaenda mbele yake ili kuimba.
So the leader started singing.
Na kiongozi alianza kuimba.
Ukimwi, ukimwi, ukimwi watu angamiza. Ukimwi, ukimwi, ukimwi watu angamiza. Wengi wameshangamia, kweli jikinge na ukimwi. Before we finish that song, he stood up
Kabla hatujamaliza hiyo wimbo, akasimama na akasema,
and he said, kwani nyinyi kila wakati Moi, Moi, Moi. Mimi hapana sema nyinyi pata ukimwi. Watu nalia Moi, Moi, Moi. Mimi hapana fanya ambia mzee nenda tafuta ukimwi kule leta kwa mke. Hapana. Muka hapa Moi, Moi, ukimwi, ukimwi. Now the time of that man was not yet to stand.
na wakati wa huyo rais kusimama haukuwa umefika.
He was not happy.
Hakufurahishwa.
Then immediately we changed song.
Na kabla tu tukabadilisha wimbo,
Another one stepped on the front.
mwingine akasimama mbele
Then he started.
na akaanza.
Kenya nchi yetu, nchi ya amani, umoja na upendo, inang'aa kote ulimwenguni, twaipenda daima. Rais Moi kiongozi wetu, umefanya mengi sana, twakuombea kwa Mungu Baba akupe maisha marefu. Rais Moi endelea kuongoza nchi Kenya, twakuombea kwa Mungu Baba akupe maisha mazuri. Rais Moi kiongozi. He stood up laughing.
Na akasimama mahali hapo.
And then we continue singing.
Na tukaendelea kuimba.
Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya. Unaongoza vema,
Unaongoza vyema Rais Moi, unaongoza vyema.
Rais Moi. Peleka Kenya mbele,
Peleka Kenya mbele, Rais Moi, peleka Kenya mbele.
Rais Rais Moi, baba taifa Kenya, ongoza Kenya nchi yetu.
E Baba tawala, E Baba tawala,
Ongoza Kenya nchi yetu. Tangu uliposhika uongozi Kenya, umoja umeongezeka.
E Baba tawala, E Baba tawala,
Umoja umeongezeka. Juhudi zako za kuleta amani dunia yote yapongeza.
E Baba tawala, E Baba
Dunia yote yapongeza.
Baba tawala,
tawala,
Moi, ongoza Kenya, tawala Kenya.
tawala Kenya tawala, Rais Moi tawala Kenya tawala.
Rais Moi, tawala Kenya.
Baba unapenda amani.
Tawala Kenya
He stood up.
Na akasimama
tawala, Rais Moi
Then we dance, eh?
na tukaanza kucheza.
tawala Kenya tawala.
Ndio namsifu Moi, baba wa taifa Kenya. Ndio nam. He stood up, he started dancing with us.
Akasimama na akaanza kucheza pamoja nasi.
So some of the people, we went there empty.
Na wengine wetu Tulienda huko tukiwa tupu, hakuna chochote ama kupandisha cheo.
without any rank. When he danced with us,
Na wakati alikuwa anacheza na sisi,
some of us, we got sergeant.
akaanza kutupandisha cheo na akaanza kupandisha vyeo.
Some of us, we got corporal. Some of us, we were promoted to education free.
Wengine tukaanza kuweka katika kiwango cha elimu bure, na hizo ni baraka.
Those are blessings. When you make the king happy,
Ukifanya mfalme akiwa awe amefurahi,
do you know that it is music
unajua kwamba ni nyimbo
that takes away the sorrow of a man?
ambazo zinatoa ile huruma ya mtu.
There was a king in the Bible.
Tulikuwa na mfalme katika Biblia, alikuwa anaitwa Sauli.
His name is Saul. A demon came to attack him.
Shetani alikuja kumpiga,
He called for a musician.
akamuita yule mwimbaji.
Whenever David played that song,
Wakati Daudi alikuwa anaimba ule wimbo, na shetani alimtoka huyo mtu.
a demon left the man. Some of you here, as we are singing and praising God,
Mmoja wetu hapa, wakati tunaimba na kumsifu Bwana,
demons in your life, demons in your marriage, demons in your family will run away.
mapepo ndani yako, mapepo ndani ya ndoa, mapepo ndani ya familia zinaenda kukimbia.
Make the king happy
Fanya mfalme awe amefurahi wakati unaenda mbele za Bwana.
when you go in the presence of God. Forget about sorrow song.
Sahau nyimbo zile za kuhurumisha.
We sang those songs yesterday in the burial.
Uliimba hizo nyimbo kule jana, lakini leo sisi hatuko katika hiyo hali.
But today, we are not in the burial. We are in a resurrection celebration day.
Tuko katika hali ya kufufua.
Somebody rejoice.
Mtu afurahi. Hallelujah.
Burning me, burning me, Holy Ghost power, burning me. Yesterday's gone, today I am in need. Holy Ghost fire, burning me, burning me, burning me. Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I am in need. Holy Ghost fire, burning me.
Burning me, burning me, Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I'm in need. Holy Ghost fire, burning me.
You are trying. Rain on me, rain on me. Holy Ghost shower, rain on me. Yesterday's gone, today I am in need. Holy Ghost shower, rain on me, rain on me, rain on me. Oh, rain on me. Holy Ghost shower, rain on me. Yesterday, yesterday's gone, today I am in need. Holy Ghost shower,
Rain on me, rain on me, rain on me.
rain on me, rain on me. Come on.
Holy Ghost showers, rain on me.
Just confess, confess. Don't worry.
Yesterday's gone, today I'm in need.
Hey, hey,
Holy Ghost showers, rain on me,
hey, burning me, burning me, fire, burning me. Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone, today I am in need. Holy Ghost fire,
burning me, rain on me.
rain on me, Feel good, feel good. Again. Let's go. Ahead. Fire, fire. Let's go. Burning me, burning me. Holy Ghost fire, burning me. Yesterday's gone. Today I'm in need. Holy Ghost fire, burn, rain on me.
Burning me, rain on me, rain on me.
Hey, let's go.
Holy Ghost shower, rain on me. Yesterday's gone, today I'm in need.
Holy Ghost shower.
Rain on
Let's go Swahili. Inyeshe, inyeshe, moto wa roho uni yangu, jana imepita, leo nahitaji moto wa roho ndani yangu. Inyeshe, inyeshe, mvua, mvua ya roho ndani yangu, jana imepita, leo nahitaji mvua ya roho ndani yangu. Inyeshe, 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 mvua ya roho ndani yangu, jana imepita, leo nahitaji mvua ya roho ndani yangu. Uwake, uwake moto, uwake moto, moto wa roho ndani yangu, jana imepita, leo nahitaji moto wa roho ndani. Uwake, uwake, confess, confess, moto wa roho ndani yangu, jana imepita, leo nahitaji moto wa roho ndani yangu. Let's go, put your hand. Come on, let's hear a shout. Again. Ten, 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 ten. Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hey!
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 Somebody shout hallelujah!
Mtu apige kelele haleluya.
Hey!
Hey.
How many of you are feeling the fire? Fire of the Lord is lightening in your heart.
Wangapi wanaohisi moto wa Mungu?
The fire of the Lord is coming upon you now.
Mungu wa baba wetu unakuja juu yako.
You are a victorious person.
Wewe ni mshindi. Haleluya.
Tell somebody, I'm a winner.
Ambia mtu kwamba mimi ni mshindi.
Look at somebody, tell somebody, I'm a winner.
Angalia mtu mwambie mimi ni mshindi.
In whatever battle you are facing,
Zile vita zote unapitia,
whatever case you are fighting,
ile vita ambayo unapitia, wewe ni mshindi.
you are a winner. Hallelujah.
Wewe ni mshindi.
So if I ask you, are you a winner?
Sasa nikikuuliza wewe ni mshindi,
I want you to answer me.
nataka wewe ukanijibu
I am a winner in the Lord's army.
mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi katika jeshi la Baba.
Are you a winner? I am a winner in the Lord's army.
Hallelujah.
Eh?
Are you a winner? I am a winner.
In the Lord's army.
Okay. When I sing, winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you won forever. Winner, are you a winner? I am a winner in the Lord's army. I am a winner in the confession, confession.
The Lord,
I am a winner.
the Lord's army.
Winner, winner.
Winner,
Winner, winner.
winner,
Jesus, you are a winner, winner.
battle, battle, you won forever.
Battle, you are the winner, winner.
Again. Winner, winner.
Winner,
Winner. Jesus, you are the winner, winner.
Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you won forever.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Let me see you confess. Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord.
Are you a winner?
I am a winner in the Lord's army.
Let's go. Winner, winner.
Winner, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you won forever, winner.
Battle, battle, you winner. Ah. Look at your neighbor. Smile for your neighbor. Just love your neighbor.
Hey, mshekee jirani yako.
Be happy with everybody.
Mwambie tuko na mtu.
Oh God, are you happy?
Mwambie uko umefurahi.
Just greet some 5, 5, 4 people.
Salamia watu watano, wawili.
If you can hug them,
Mwambie kwamba umefurahi.
just show the love of God.
Onyesha upendo wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm happy to see you again today.
Yes. Nimefurahi kuwaona tena.
Tell your neighbor, I love you by force.
Niambie jirani yako kwamba nakupenda kwa nguvu.
It's more respected to have you here.
Furahi, furahi ukimsalamia.
It is God's will.
Ni mapenzi ya Mungu.
Oh God, you came today, eh?
Kwa sababu tumekuja leo.
God will bless you.
Mungu akubariki sana.
Just be happy.
Wewe kufurahi tu.
You know, there are people who are not happy in their family.
Kuna watu ambao wana furaha na familia yao.
Problems have heightened on them.
Mungu akawabariki sana. Mungu akawabariki sana.
You this man, you didn't come to see me again.
Huyu mtu hata pengine sijamuona.
Smile, smile and transfer joy in some people's life.
Furahi, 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 cheka. Hallelujah. Cheka, cheka, cheka.
Amen.
Amina, amina.
It's a good thing to be happy.
Ni kitu kizuri kuwa na furaha. Hallelujah.
I told you that you should not allow anybody to take away your joy.
Nimekuambia kwamba usiruhusu mtu yeyote kuondoa furaha yako.
Let them take everything they can take,
Wacha wachukue chochote wanaweza chukua,
but allow your joy to be with you.
na ukaruhusu furaha yako ikabaki pamoja nawe,
Yeah, because your joy is the strength of your faith.
sababu hiyo furaha yako ni nguvu yako. Haleluya.
He has given me victory.
Ametupatia ushindi.
So I'm happy.
Sasa nimefurahi.
Huh? Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome.
Wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
You know the song very well, eh?
Yes.
That beat is low.
You can dance like you are celebrating now.
Sasa unaweza cheza tukifurahi.
Yeah.
Yes.
Make sure you mix the trumpet. I like trumpet. You mix the trumpet.
Hakikisha una mix hiyo trumpet.
Yes. Yeah. Yeah. Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Nasherekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Nasherekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Come on, somebody. Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Be strong, be strong. Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tererete, tererete, terere, tererete, tererere. Tererete, tererete, terere, tererete, tererere. Tererete, tererete, terere, tererete, tere. Wanu wadhi kwa Yesu, wanu wadhi, hallelujah.
Wanu wadhi kwa Yesu, wanu wadhi chomo ngima.
Wanu wadhi ka Baba, hallelujah.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ka Yesu,
Wanu wadhi chomo ngima.
Wanu wadhi kwa Yesu, hallelujah.
Wanu wadhi ka Yesu,
Wanu wadhi chomo ngima.
Wanu wadhi kwa Baba, hallelujah.
Wanu wadhi ka Yesu,
Wanu wadhi chomo ngima.
Ngima lomba, ngima lomba, kitu lomba.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Ngima lomba, ngima lomba, kitu lomba. Ahero Yesu, ahero Yesu, ketu era nono.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Ahero Yesu, ahero Yesu, ketu era nono.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Apako Yesu, apako Yesu, ketu era nono.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Osiepe ringa, apako Yesu, ketu era nono.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Terere, tere, terere, terere, te, te, te. Terere, te, te, terere. Hey! Terere, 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 te, te, te. Ahero Yesu, ahero Yesu, ketu era nono.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Apako Yesu, apako Yesu, ketu era nono.
Wanu wadhi, Wanu wadhi ngima.
Osiepe ringa.
Wanu wadhi,
Come on, somebody dance for him. Terere, tere, terere. Twende. Terere, tere, tere, terere, tere. Terere, tere, terere.
Wanu wadhi,
Terere, terere, tere.
Wanu wadhi ngima.
Vigelegele wa mama na wazee.
No. Oseperiga. Apako Yesu ketwara nono. Apako Yesu. Apako Yesu ketwara nono. Wanu wadhi ko Yesu eh. Hallelujah.
Yesu
Wanu wadhi ko Baba eh. Hallelujah.
Yesu
Hey, wanu wadhi ko Yesu eh. Hallelujah.
Yesu
Wanu wadhi ko Baba eh. Wanu wadhi chamo ngima. Vigelegele kwa Yesu. Come on, somebody rejoice.
Mtu asherekee.
Rejoice.
Sherekea, sherekea.
You are alive because of him.
Tuko hai kwa sababu yake.
Hey, Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
I say Jesus is Lord.
Nasema Yesu ni Bwana.
He has given me victory. I will lift him high. Jehovah. But I want you to hear the word.
Wacha tu tusikize neno.
Sit down in the presence of God.
Kaa chini mbele za Bwana.
You have done well.
Mumefanya vyema.
I feel the atmosphere of the presence of the Lord in this place.
Ninahisi uwepo wa Bwana katika mahali hapa.
For every one of us, we are happy.
Kwa kila mmoja wetu tuko na furaha.
The joy of the Lord is your strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Let nobody take away from you.
Usiruhusu mtu akachukue kutoka kwako.
Amen.
Amina.
God is good.
Mungu ni mwema.
You know, just rejoicing in the presence of God will give you healing.
Unajua kufurahia tu mbele za Bwana itakupatia uponyaji.
If there is something we are not getting from the Lord, we will not have been wasting our time to worship Him.
Kama kuna kitu ambacho hatupati kutoka kwa Mungu, hatungepoteza muda kumwabudu.
But all of us will know that there is something special connected to you from the Lord.
Na sisi wote tunajua kwamba kuna kitu speshali ambacho kinaunganika kwetu kutoka kwa Mungu.
And that's why we have a worship time
Na ndiposa tuko na wakati wa kumwabudu
and to rejoice in the presence of the Lord.
na kufurahi mbele za Bwana.
Let your amen shout like a thunder. Hallelujah.
Wacha amina yako ikakuwa ni ya sauti ya juu sana.